Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunaweza kusema kwa sasa hivi yeye ndio kingpin pale Mlima Kenya. Yeye ndiye amebaki tu akiendelea kutetea wananchi. Yeye alifurushwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya kutaka wananchi wafanyiwe maendeleo kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi. Na hata baada ya kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, bado Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi huyu Rigathi Gachagua ndiyo kiongozi ambaye anatembea pale Mlima Kenya bila kutatizwa na mtu yoyote, isipokuwa tu watu kadhaa ambao huenda wametumwa na serikali kuvuruga mikutano yake. Lakini Rigathi Gachagua mahali popote ambapo amekuwa akienda pale Mlima Kenya amekuwa akipokelewa vizuri ukilinganisha na vile ambavyo William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki wamekuwa wakipokelewa pale Mlima Kenya. Na sasa hivi, mtazamaji wangu, watu wa Mlima Kenya wameshuhudia vile ambavyo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto walifanya handshake ili William Samoei Ruto kujitafutia nafasi ya kuchaguliwa tena na watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Lakini ni jambo ambalo halitakuwa rahisi. Wananchi sasa hivi wanampenda Rigathi Gachagua kuliko hata hawa viongozi wote, kuliko hata William Samoei Ruto, kuliko hata huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua ndio amesimama tu peke yake, amekataa kujiunga na serikali ambayo inazidi kunyanyasa wananchi, serikali ambayo inazidi kudhulumu wananchi. Rigathi Gachagua ndio amekuja kuwa mtu wa haki peke yake ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Watu wa Mlima Kenya wanangoja tu pale mwaka wa 2027 uweze kufika ili wajue ni nani ambaye watamteua kama rais. Watu wa Mlima Kenya wako na idadi kubwa ya kura ambazo zinaweza kumchagua rais hapa nchini Kenya bila hata uwepo wa zile kaunti zingine, hata bila kura za watu wengine kutoka hapa nchini Kenya. Na ndio manake unaona William Samoei Ruto anafanya juhudi zozote anavyoweza ili kumkaribisha ama kumleta huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili amsaidie katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya sio wajinga. Rigathi Gachagua katika mikutano zake hapa nchini Kenya aliwahi kusema ya kwamba ukiona watu wa Mlima Kenya wamenyamaza, hawajanyamaza kwa sababu ni wajinga na hawajui kile ambacho kinaendelea. Wanaona yale mambo ambayo yanazidi kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wale viongozi ambao ni wasaliti wanawaona vizuri, na kwa hivyo wasidhani ya kwamba hawa viongozi watakuja kurudishwa tena ndani ya serikali pale mwaka wa 2027. Rais mstaafu ndio alikuwa anapinga kuchaguliwa kwa William Samoei Ruto kama rais pale mwaka wa 2022. Na hakuna vile ambavyo atakuja tena kwa watu wa Mlima Kenya aanze kuwabembeleza eti wamchague tena huyu William Samoei Ruto. Hilo ni jambo ambalo halitowezekana. Siasa ni mchezo mbaya, mtazamaji wangu, na unaona hakuna uadui wa kudumu katika siasa. Hawa viongozi wawili William Samoei Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta walikuwa hawaongei na walikuwa hata hawawezi wakakutana kufanya mkutano wowote. Lakini mambo ambayo tunayashuhudia sasa hivi ni kwamba wao wamekutana wakafanya handshake na tayari kuna appointments fulani ambazo zimeanza kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwa familia ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unaona hata William Samoei Ruto mwenyewe amesusia kuzuru pale Mlima Kenya kila mara. Anajua ground imebadilika na ground iko kwenye upande wa Rigathi Gachagua sasa hivi. Jambo ambalo Rigathi Gachagua anastahili kufanya ni sasa kutengeneza chama cha kisiasa kabla ya mwaka wa 2027, na ninatumai ya kwamba pale mwaka wa 2025 hayo ndio mambo ambayo amepanga kuyafanya, kuchagua chama cha kisiasa ambacho atajiunga nacho ama atengeneze chama cha kisiasa, chama ambacho kitakuja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027, kwa sababu tayari wananchi wako tayari kumsupport Rigathi Gachagua na mtu yoyote yule ambaye ni mpinzani wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Watu kama kina Kalonzo Musyoka Watu kama kina Eugene Wamalwa, watu kama kina Martha Karua, hao ndio watu ambao wanategemewa sana kuja kubadilisha uongozi wa nchi ya Kenya pale mwaka wa 2027 endapo watashirikiana. Lakini wakisambaratika, kila mtu aamue kusimama kivyake, mtazamaji, kura zitapotelea tu na tena William Samoei Ruto mtapata amechaguliwa tena. Lakini endapo hawa viongozi wataungana na Rigathi Gachagua, watengeneze chama cha kisiasa kikubwa sana hapa nchini Kenya ambacho kitakuja kukabiliana na chama cha UDA, chama cha ODM na chama cha Jubilee pale mwaka wa 2027. Kwa sababu sasa hivi hivi vyama vitatu vimeungana tayari, Jubilee, UDA pamoja na ODM, au tunaweza kusema ndio wametengeneza hii serikali ya Kenya Kwanza. Vile vyama vingine ambavyo vimebaki sasa ndio vinasapotiwa na wananchi, kwa sababu vinaonekana ndio vyama ambavyo havijawasaliti wananchi kujiunga na serikali ambayo imekuwa ikipingwa na wananchi kutokana na yale mambo ambayo yanazidi kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua ambaye amekuwa kimya kwa muda, siku ya leo amejitokeza kule Nyeri ambako alikuwa ameenda kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Kumbuka ni siku chache tu baada ya Rigathi Gachagua kuvamiwa akiwa kule maeneo ya Limuru ambako alikuwa ameenda kuhudhuria mazishi, lakini ghafla ile sherehe yake iliweza kuvurugwa na watu ambao inasemekana walikuwa wametoka kwenye serikali, walikuwa ni goons ambao walikuwa wamepangwa waende wakavuruge ile sherehe ya mazishi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na Rigathi Gachagua. Kuna mali mingi ambayo iliharibika hiyo siku, ikiwemo gari la Rigathi Gachagua ambalo lilivunjwa vioo, kuna watu waliumizwa, vitu ziliharibiwa. Kwa hivyo ni bado hii serikali ya Kenya Kwanza inaonekana inamuandama Rigathi Gachagua ili kumnyamazisha kisiasa asikuje kuwa mpinzani mkubwa wa William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Lakini kitu kimoja unastahili kujua mtazamaji, sasa hivi chama cha UDA kimepoteza umaarufu hapa nchini Kenya. Hata kule manyumbani kwao kule Rift Valley tumekuwa tukishuhudia viongozi wanakuwa heckled na wanafukuzwa. Sasa kama mtu anakataliwa kwao, ni wapi pengine ambako atakuja kukubalika? Itakuwa ni vigumu Wakenya kumchagua William Samoei Ruto na kumrudisha uongozini mwaka wa 2027. Tayari wananchi wameona ya kwamba huyu William Samoei Ruto hana nia nzuri kabisa na kuwaongoza Wakenya kwa njia ambayo inastahili. Sasa hivi unachostahili kufanya wewe kama Mkenya ni kuhakikisha kwamba umejitayarisha na kura yako, kwa sababu najua Wakenya wengi wako na mauchungu na hii serikali ya William Samoei Ruto na wanangoja 2027 ifike ili waende wakapiga kura kuchagua viongozi wengine tofauti. Kwa hivyo vile ambavyo mtazamaji unaisubiri hiyo 2027, hakikisha kwamba umejiandaa na kura yako. Hiyo siku ikifika ya kupiga kura, uende ukapige kura kwa kiongozi ambaye unajua atakuja kuwafanyia wananchi kazi, bali sio kiongozi kama William Samoei Ruto ambaye wananchi kila uchao wanaendelea kulalamika, wananchi kila uchao wanazidi kuandamana wakipinga utawala mbovu wa William Samoei Ruto, wakiendelea kudai haki, wakiendelea kudai maendeleo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha kuhusiana na vile ambavyo Rigathi Gachagua amezuru maeneo ya Nyeri siku ya leo na ni yepi ambayo atazungumzia kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila mahali ambapo amekuwa akienda amekuwa tu akiendelea kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Na pia nitakuwa nakuletea habari za Kithure Kindiki siku ya leo ambapo amehudhuria ibada kule maeneo ya Turkana na vile ambavyo amepokelewa. Na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics mtazamaji, ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.